Naam, ni kukaribishe mtazamaji katika kipindi hiki maalum kabisa. Dunia bado inahangaika kutafuta suluhisho la kudumu juu ya janga la korona ambalo limeitikisa dunia katika nyanja zote. Na kipindi hiki kinatupa nafasi ya kuwaleta wataalamu katika maeneo tofauti tofauti kuzungumzia hali ilivyo na namna ambavyo jamii inaweza ikajikinga na maambukizi ya virusi vya korona, lakini pia namna gani tuishi katika mazingira ambayo tunaambiwa kwamba tatizo hili bado liko katika jamii licha ya kupungua kwa kiasi kikubwa, lakini tahadhari lazima bado zichukuliwe. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tumemwalika Dr. Omari Buguyu. Huyu ni meneja wa mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukizwa kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, lakini baadaye teknolojia ikituruhusu tutaungana na Joyce Maketa. Huyu ni afisa ustawi wa jamii kutoka Halmashauri ya Manispaa ya Ilala hapa Dar es Salaam. Pia tutasikia kutoka kwake namna wataalamu wa ustawi wa jamii wanavyotushauri na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kurejea katika shughuli ambazo zilikuwa zimezuiliwa awali, sasa zimeruhusiwa kuendelea, ikiwa ni pamoja na masuala ya shule kwa maana vyuo na kidato cha sita kuanzia Julai mosi. Kundi hili linapaswa kuanza masomo, lakini pia michezo pia imepewa kibali cha kuanza katika kipindi hicho. Naam, ni kwa kiasi gani tunarejea katika shughuli hizi na bado tukabaki salama? Hii ndio hoja ambayo inatukutanisha na wataalamu hawa. Lakini pia kuna kundi la watu ambao tunaambiwa wako kwenye hatari zaidi, kundi la watu ambao wanaishi na magonjwa ya muda mrefu au magonjwa ya maisha, magonjwa yasiyoambukiza ambayo Dr. Omari Ubuguyu ndiye msimamizi katika eneo hilo. Karibu sana Dr. Labda tuanze na hapa, hali ikoje kwenye hili kundi ambalo wewe ndio umebobea huko, magonjwa yasiyoambukiza, na hasa katika kipindi hiki ambacho tuna shambulio la ugonjwa wa korona?
Asante sana. Hali imekuwa ni ya changamoto kidogo katika kundi hili la watu ambao wana magonjwa yasiyoambukiza. Na ikumbuke wakati ugonjwa wa korona unaanza, tunapata taarifa kutoka China na mataifa mengine, watu wote walianza katika kufikiri kupambana na ugonjwa usiingie katika maeneo yao. Kwa hiyo maandalizi ya awali yote ilikuwa ni namna gani tunajikinga ugonjwa usifike. Alafu ugonjwa ulipoanza kushambulia watu, watu wakafikiri kwamba watu wengi wanapata matatizo ya upumuaji. Kwa hiyo tukawekeza kwenye ICU, tukawekeza katika mitambo ya kupumulia, lakini bado unagundua kwamba kuna watu wengi bado wanaendelea kuathirika na kufariki. Baada ya muda, katika kuangalia takwimu zinasemaje sasa kuhusiana na watu wanaofariki, kaonekana watu wengi wenye magonjwa yasiyoambukiza ndio wanafariki zaidi kuliko watu ambao hawana magonjwa yasiyoambukiza. Na kwa hili ni kwamba ugonjwa wa korona unashambulia, kama unashambulia watu 100, watu 95 watapona bila shida yoyote, lakini watu 5 wanapata kwenye hatari aidha ya kufariki au kufikia katika hali ngumu ya kuhitaji msaada wa jumba maalum kwa watu wenye matatizo mahututi, yani ICU.
Wanaweza kuwa katika hatari zaidi.
Sasa katika hao watu 5 ambao wanafikia katika hatua hiyo, basi zaidi ya 60%, yani katika hao 5, watatu mpaka 4 wakati mwingine ni wale ambao wana magonjwa sugu yasiyoambukiza. Kwa hiyo utaona kwamba kundi hili ndio ambalo linaathirika zaidi. Kundi la pili ni kundi la watu wenye umri mkubwa zaidi ya miaka 60, ambao hao nao zaidi ya 60% nao wana magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo utagundua kwamba hili ndio kundi lenye changamoto nyingi kuliko yote. Picha hii imetokea katika kila taifa ikiwemo Tanzania. Hata Tanzania katika watu wetu 21 waliofariki, zaidi ya nusu pia walikuwa na matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukiza. Na kama una tatizo la magonjwa yasiyoambukiza, zile factors zingine, umri, sijui afya njema, umetumia dawa hujatumia kwa wakati huo, pia zinasahaulika. Ile hali ya kutokuwa na magonjwa yasiyoambukiza inakuwa ni changamoto zaidi. Bahati nzuri, kwa asilimia kubwa hali ya susceptibility, manake nini? Hali ya maambukizi kwa makundi haya ya watu wenye magonjwa yasiyoambukiza na watu ambao hawaumwi kabisa inakaribiana kuwa sawa. Kwa hiyo mimi nikiwa na ugonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza na wewe hauna, kupata ugonjwa tunaweza kuwa tuna hali sawa katika hali ya kupata ugonjwa. Lakini kwenye kukabili ugonjwa ukiingia, Yule ambaye ana magonjwa yasiyoambukiza anakuwa na wakati mgumu zaidi.
Ndio tutatofautiana. Naam, serikali imeruhusu sasa shughuli ambazo zilikuwa zimesitishwa kwa maana ya masuala ya elimu na michezo kwamba ianze kurejea, lakini kwa maelekezo yatakayotolewa na mamlaka husika katika kila sekta, kwa maana elimu na Wizara ya Michezo, wote wakawa na kuangalia namna gani hizi shughuli zinarejea. Unaliona kundi la watu wenye magonjwa yasiyoambukiza likipata hofu zaidi pengine katika kipindi hiki ambacho sasa tunarudi kwenye hizi shughuli?
Hofu inaweza ikawepo, lakini kitu kimoja tunachomshukuru Mheshimiwa Rais katika mazungumzo yake ni kwamba tunarejea taratibu na watu wazingatie ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo wakati tumefunguliwa mlango, lakini pia tumepewa na angalizo wazingatie ushauri wa wataalamu. Kwa hapa Mheshimiwa Rais amesukuma jukumu la wananchi kwa wataalamu. Sasa tuna sehemu ya kwanza, political will ipo, watu warejee kwenye shughuli zao taratibu, lakini ya pili kuna angalizo la kwamba sasa inabidi tusikilizane na wataalamu. Kwa hiyo hapa tunarejea, watu wenye magonjwa yasiyoambukiza wana wajibu sasa wa kutusikiliza wataalamu, na wataalamu hatuwalazimishi wasitoke, lakini tunawakumbusha kuwe kuna angalizo. Na angalizo kubwa ni kwamba wao bado wana changamoto ya matatizo haya, na kwa hiyo kwenye kurejea wao wanatakiwa wajipime zaidi kwamba mimi naweza nikarejea, naweza nikapata uhatarishi na hali kwangu ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo kundi hili bado linahitaji uangalizi wa ziada, na bahati nzuri moja tunawapa ili angalizo kwamba wao inabidi waendelee ku assess situation. Kuna shughuli za lazima inabidi wazifanye kwa kufuata tahadhari. Kuna shughuli ambazo sio za lazima, basi wao ingebidi wajiepushe. Kwa mfano tumeruhusu watu kurejea makazini. Kwa mfano walimu, kama mwalimu ana matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza, zile tahadhari za msingi ambazo hazijabadilika, tumesema kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kutumia barakoa na kujiepusha na mikusanyiko. Hivi mwalimu anatakiwa avizingatie. Hivi hawezi kuviepuka kwa sababu
Manake ni wazi kwamba shuleni sasa kunaenda kuwa na mkusanyiko kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo ni sawa na kumwambia kwamba asiende sasa shuleni, sio?
hapana, bado anaweza kwenda kufundisha.
Anaweza
Kwa mfano mimi na wewe tupo kwenye session, kwa hiyo huu umbali mwalimu itabidi auzingatie.
umbali wa kuridhisha.
Na kwa sababu tunatakiwa sisi wataalamu kusaidia pale ambapo Mheshimiwa Rais amepatolea maelekezo. Kwa hiyo sisi ya kusaidia ni kwamba hata wakuu wa shule wanaweza wakajaribu kuzingatia, kwa sababu kwamba kumbuka tumefungua kwa ajili ya form 6. Kwa hiyo shule inakuwa na madarasa mengi zaidi. Kwa hiyo tunachoweza kufanya ni kustretch wanafunzi kwenye madarasa zaidi, kwa sababu hizi ni mbinu ambazo tunabidi tuzicreate. Kwa hiyo na ndio maana nafikiri Mheshimiwa Rais akasema watangulie hawa form 6, alafu tuone namna gani tunaweza kwa form 6.
Maanake shule nzima watakuwa form 6.
Kwa hiyo shule inabidi iangalie namna ya kutumia madarasa yaliyopo, lakini walimu inabidi kwa kuwa wachache wapo, vyumba ambavyo walimu wanakaa, wale ambao tuna hakika kabisa wana matatizo nao inabidi wakae katika umbali ambao wanaweza kuzingatia. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ambayo yatawezesha watu wengine kuwepo kazini, lakini kwa tahadhari. Sasa huyu mwalimu analazimika kwenda kazini. Mwalimu huyu huyu kwa kuwa michezo imefunguliwa, lakini naye pia ana matatizo, halazimiki kwenda kuangalia Azam na Yanga inacheza. Hili ni swala ambalo hili ni binafsi kwake mwenyewe, na sisi kama wataalamu tunashauri kwamba mkusanyiko wa uwanja wa mpira sio wa lazima. Hata kama tutafanya social distancing katika uwanja wa mpira, kwake yeye kwa kuwa ana hizi changamoto tungemshauri asiende, na kama itabidi lazima,
Labda kwa sababu pia mwongozo haujatolewa, labda watasema twende uwanjani wachezaji peke yake na watu wengine wasiende labda.
hatujui, lakini kwa sababu hiyo nalo ni jukumu la TFF kupanga ni namna gani michezo iwe.
Joyce Maketa ambaye teknolojia itatuunganisha naye yuko pale Mnazi Mmoja Dar es Salaam hivi punde. Yeye ni mtaalamu wa ustawi wa jamii, atatuambia namna gani jamii inaweza ikastawi katika mazingira kama haya yenye kitisho kama hiki. Lakini nibaki kwako kidogo tu, nipe uzoefu binafsi kama daktari mtaalamu na uko kwenye kitengo hiki cha kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Tangu corona imeingia, na maanake ulikuwa na maadui wawili sasa unapambana nao kwa wakati mmoja. Hali ilikuwaje? Nipe uzoefu kidogo.
Kwanza jamii yetu Ina sehemu kubwa sana na watu wenye magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, tulitaka kabla ya corona kuanza mwezi wa 6 mwaka huu, tulikuwa tumepanga na WHO kufanya survey kuangalia hali ya magonjwa yasiyoambukiza nchi nzima ikoje. Utafiti kama huu tulifanya mwaka 2012 kutaka kujua hali ikoje. Kwa hiyo mwezi wa 6 huu tulitakiwa tuanze, lakini naona kwa sababu ya corona imetuchelewesha, tunaweza tukaanza tena Disemba kupisha utekelezaji katika maeneo mengine kwenye kupambana na COVID kuliko kuingia kwenye kujua hali ilivyo. Lakini mwaka 2012 tulipokuwa tunafanya utafiti kujua hali ya magonjwa yasiyoambukiza nchini, tulibaini kwamba katika jamii yetu karibu 25%, yani katika watu wanne mmoja alikuwa na tatizo la shinikizo la damu, shinikizo la juu la damu. Na kati ya watu 100, watu 9 walikuwa wana changamoto ya kisukari. Na vitu ambavyo vinachochea, sasa tulikuwa tunaangalia zile risk factors, vitu ambavyo vilikuwa vinachochea mwaka 2012, kumbuka, mojawapo ilikuwa kutojishughulisha au kutofanya mazoezi, ile sedentary life ilikuwa inachangia kwa zaidi ya 60% ya watu walikuwa hawajishughulishi, na wale ambao walikuwa wamebaki wanajishughulisha wengi haikuwa sehemu ya kuamua kwamba nataka kwenda kufanya mazoezi, nataka kuwa physically active, yani natembea.
Ni kwa maelekezo labda.
Yani wengi ilikuwa ni kwa sababu ya shughuli za kwenda kazini, yani labda yeye mtu analima, mwingine ni mbeba magunia, au mwingine shughuli afanya mazoezi ya kupanga.
Aha. Kwa maisha yake tu yanamfanya afanye mazoezi, sio mazoezi ya kupanga.
Kwa hiyo unafikiria huyu mtu akistaafu, akifika miaka 60 ambayo hatarishi muongezeka na yeye amestaafu. Kwa hiyo zile shughuli za kazini zote zimeondoka.
Zitasita.
Kwa hiyo uhatarishi unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni kupanga mazoezi, ilikuwa ni sehemu mojawapo. Vihatarishi vingine vya magonjwa yasiyoambukiza ilikuwa ni matumizi ya tumbaku na sigara na ugoro. Kwa hiyo zaidi ya 15% walionekana kwamba wakitumia, ambavyo nao ilikuwa ni mmoja ya vichocheo. Lakini pombe kwa kiwango kikubwa, 29.5% ya watu, yani watu watatu mmoja alikuwa akitumia pombe. Na hivi vyote ni vichocheo katika magonjwa yasiyoambukiza. Hiyo haitoshi. Uzito kupita kiasi, kwa maana ile obesity na overweight ilikuwa ni 34.7%. Maana yake katika kila watu watatu mmoja alikuwa na uzito uliopitiliza. Na hivi vyote ni vichocheo katika magonjwa yasiyoambukiza. Na hii tulifanya kwa watu wenye umri wa miaka 25 mpaka 65. Kwa hiyo ni hali ilikuwa mbaya kwa kiwango hicho. Na kwa bahati mbaya mpaka watoto wetu wa shule unene uliokithiri kwao unawasumbua zaidi. Wao kingine ambacho tumekiona, unywaji wa vinywaji vyenye sukari kupitiliza, juisi zilizotengenezwa viwandani, tumesema soda, keki, ice cream, yani ni vitu ambavyo wao wamevitumia kwa kiwango kikubwa, watoto wadogo. Kwa hiyo na wao ni sehemu ya risk. Na hizi fast food, wengi wanapenda chips, sijui nini, burger, sihitaji kutaja majina ya makampuni, lakini wengi watoto wanapenda vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utakuta kwamba jamii yetu yote iko katika uhatarishi. Kwa hiyo hapo kabla ya corona, maana ameniambia hali ikoje. Kwa hiyo kabla ya corona hali ilikuwa hivyo. Sasa baada ya corona na kutambua kwamba duniani hili ndio kundi ambalo linaathirika kupita kiasi, hali imekuwa ngumu zaidi, kwa sababu na sisi tunajua, nikikwambia kwamba watu zaidi ya 50% waliofariki ni wanatokana na magonjwa yasiyoambukiza, na mimi nakwambia katika kila watu wanne mmoja atakuwa na tatizo la ugonjwa usioambukiza, aidha atakuwa na kisukari au atakuwa na shinikizo la juu la damu. Utaona kwamba kwa hiyo uhatarishi upo mkubwa zaidi. Sasa kwenye jamii yetu, corona ilivyokuwa imeingia mwanzoni kabisa, hofu na taharuki ilikuwa kubwa sana kwenye jamii. Na kwenye hofu na taharuki, kitu kikubwa kinachokukumba ni kwamba chochote unachokijihisi unahisi kinafanana na ugonjwa huu ambao umeingia. Yaani tatizo hilo lililopo labda na mimi linanikuta. Ndivyo ilivyo kwenye jamii. Kama kuna kitu kibaya kimeingia, na wewe kila wakati akili yako inakupa hofu kwamba inawezekana mimi nikawa nimepata. Kwa bahati mbaya, watu ambao wana magonjwa yasiyoambukiza wanapata baadhi ya dalili, kwa mfano kama kuchoka kupita kiasi, wakati mwingine kichwa kuuma,
Ambayo pengine ni hali yao ya kawaida ya tatizo lake la msingi,
ya tatizo lake. Yes. Kwa hiyo kichwa kuuma, tunasikia kwenye corona kichwa kinauma sana, unajihisi umechoka, viungo vinauma.
analiunganisha
Mwenye kisukari naye anaweza kawa na viungo kuuma, mwili kuchoka sana. Mwenye shinikizo la juu la damu anaweza kapata kichwa kuuma, anaweza kahisi kizunguzungu, anaweza kahisi mwili kuchoka, na kama ana tatizo la moyo. Kwa hiyo dalili hizi za ugonjwa wa corona haziko specific, sio dalili maalum, ni dalili ambazo zinafanana pia na dalili za magonjwa mengine.
na magonjwa mengine.
Sasa mwanzoni tulipoanza na nyungu si nini, Watu wengine ambao hasa wenye magonjwa yasiyoambukiza, wakati hofu ukijenga zaidi, na yeye anakuwa na hofu, anasahau ugonjwa wake wa msingi, primary ugonjwa ni upi.
Kwa msingi
Akisikia kichwa kinauma, na yeye anakimbia kwenye nyungu, amesahau kwamba yeye ni mtu wa vidonge, alitakiwa akamwone daktari kwa wakati huo.
anawaza corona, anaenda kwenye nyungu.
Kwa hiyo zile taharuki na hofu zilizopelekea watu kufanya maamuzi ambayo yalikuwa sahihi. Utaona kwamba Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri, muda wote walikuwa wanazungumza hofu, tusitiane hofu, vyombo vya habari, social media, mtusaidie kutujenga hofu kwa wananchi. Tulikuwa tunahangaika katika kunusuru hawa watu ambao wana magonjwa, dalili zake zinaweza kufanana na corona, na kwa sababu ya hofu aka overlook, yani akasahau kwamba mimi na tatizo la msingi natakiwa nilishughulikie, akakimbilia kwenye corona. Na kwenye corona kwa sababu kila mtu anajua kulikuwa hakuna dawa, nikijifukiza napata nafuu. Sasa wengi wakawa wanapotelea huko. Lakini tumefanya vikao vingi tu. Katibu mkuu mpya Profesa Mchembe amejadili na sisi wataalamu wake na wataalamu wetu walikuwa kwenye mikoa kupitia naibu katibu mkuu Dr. Gwajima wa TAMISEMI. Wote kwa ujumla tumezungumza kwamba twende kwenye jamii, tupate nafasi hizi, kama tunaomba vipindi kwenye jamii, tupate nafasi za kwenye jamii, tuielimishe jamii kwamba hakuna dalili maalum ya corona. Watu wenye magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa sugu, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuangalia magonjwa yao. Pamoja na kwamba wameambukizwa corona, magonjwa yasiyoambukiza yatawasumbua zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu mwenye kisukari anatakiwa kwanza aangalie kisukari chake kwanza. Na hapa tunazungumzia swala la kuzingatia dawa, asije akaacha dawa. Wakati huu wa maambukizi ya corona, mwingine anaweza kawa na hofu sana, lakini Wizara ya Afya imetoa namba 199, unaweza ukapiga ukapata msaada. Kuna watu ambao wanatoa huduma kwenye jamii wanaweza wakakufikia, lakini pia kuna watoa huduma wataalamu wa kwenye taasisi au hospitali zilizo karibu na mazingira yote ya kila sehemu. Tumeainisha hospitali ambazo zingeweza kutoa huduma. Huyu mtu kama anapata huduma Muhimbili kwa mfano na anaishi Mbagala, kuliko ni kuhangaika kutoka Mbagala mpaka afikie Muhimbili, akipiga simu anaweza kaelekezwa maeneo ya karibu ili asiwe na
Anaweza kupata maelekezo. Asante Dokta, nitarudi kwako. Joyce Maketa, huyu ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya manispaa ya Ilala.
Ndiyo,
Habari za hapo Anatoglo?
nzuri tu.
Naam, tuambie Joyce, ustawi wa jamii. Jamii inaweza ikastawi katika kipindi kigumu kama hiki Joyce, kweli?
Inawezekana ikastawi katika kipindi hiki kigumu.
Kivipi? Tusaidie.
Na kusikia. Asante sana. Kwanza kabisa ningeweza kushukuru kupata nafasi hii ya pekee kwa sababu ni sehemu ambayo tunaweza kusaidia jamii kupokea yale ambayo yanaweza kuwasaidia. Na kwa kifupi nikiunganisha ustawi wa jamii pamoja na tatizo letu lililo mbele yetu la COVID-19, tunafahamu ustawi wa jamii.
Angalie.
Ustawi wa jamii kama tunavyoisema, kazi yake kubwa ni kuhakikisha jamii inastawishwa na katika yale mahitaji pamoja na matatizo ambayo yanakutana kwa ambayo jamii inakutana nayo. Na wasa ukiunganisha kwa tatizo la COVID, afisa ustawi wa jamii anapokuwa kwenye setting yake ya kazi anashughulikia masuala yote ya kijamii, na haswa kwenye upande wa magonjwa anaweza kutoa ushauri kwenye masuala yale yote yanahusu saikolojia ya mtu ili kusudi aweze kupokea matibabu kikamilifu. Lakini pia vile vile kama ana matatizo.
Labda tusaidie Joyce kama unanisikia vizuri. Tuambie katika kipindi hiki jukumu lako lilikuwa ni nini na umefanya nini mpaka sasa?
Sawa, ndo naenda huko sasa. Katika masuala hayo sasa ya tahadhari ambayo inajitokeza kutokana na taharuki ambayo wananchi wanapokea kutokea haya ili tatizo la COVID-19 ya maambukizi ya virusi vya corona, jukumu kubwa ambalo afisa ustawi analo sasa ni kuhakikisha anamweka vizuri mgonjwa ama yule ambaye amehisiwa au alio karibu na mgonjwa wa COVID kwa kumweka vizuri katika kumpa msaada wa kisaikolojia. Kwa kuwa tunatambua kwamba huu ugonjwa umekuwa ukileta taharuki kwa wananchi, hofu, watu wamekuwa wakiogopa na watu wengine wamekuwa wakinyanyapaliwa. Sasa ili kusudi jamii iweze kuwa vizuri, sisi tuna kazi ya ziada kuhakikisha kwamba jamii inapokea hii elimu ya msaada wa kisaikolojia au msaada wenyewe wa kisaikolojia kwa wale wote ambao wameathiriwa au Ndugu zao wameathiriwa waliokuwa karibu nao.
Joyce, pengine tunaweza tukakubaliana kimsingi kwamba sasa hofu imepungua. Ukisikiliza hotuba ya Rais na hasa hatua ambazo amezichukua mpaka sasa ya kufungua baadhi ya shughuli kama elimu na michezo, ni wazi hofu imepungua.
Ndio, ndio, sahihi kabisa.
Wasiwasi unaweza kuja kwamba watu wakatumia nafasi hiyo kutengeneza mazingira yakawa magumu tena baadaye. Inawezekana, sio? Tahadhari gani tunawapa?
Inawezekana. Inawezekana kabisa jamii kwa kuwa sasa hivi tuna taarifa ambazo ziko nzuri kama ambavyo umezungumza na kupitia kwa viongozi wetu, basi jamii inaweza ikachukua sasa kusema kwamba sasa maambukizi ya virusi vya korona yamepungua, na wao wakaanza sasa kujiachia kutoka kwenye zile tahadhari ambazo zilizopo. Sasa moja ya majukumu pia tulionao sisi ni kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kupita kwenye jamii yetu, na taharuki hii ambayo ipo kama ambavyo tunasema imeondoka isiendelee kurudi tena katika jamii yetu, lakini sisi tuchukue yale ambayo tumeyapata kuyafanyia kazi kikamilifu. Mfano, kuna taarifa ambazo tunazipata za kiafya na namna ya kujikinga, tunatakiwa kuendelea kuzitumia pamoja na kwamba tuna taarifa kuna upunguaji wa hatari ya corona, virusi vya corona. Kwa hiyo yale yote ambayo tunaambiwa kiafya ya kuyafata, social distancing, kuhakikisha kwamba tunaifata, tunakuwa mbali, kwa hiyo hatua moja au mbili kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, lakini pia hiyo tahadhari ya kutumia maski ama barakoa, lakini pia kunawa mara kwa mara kama ambavyo tumepewa na wataalamu wetu wa afya, tutaendelea kuvisimamia. Kwa hiyo jamii isichukue kwamba kwa kuwa tumeona taarifa ni nzuri basi tunajibweteka, hapana. Na kwa kuwa tatizo hili ni la maambukizi, kwa maana maambukizi yanaweza kaendelea pale ambapo tutakuwa tumekiuka taratibu za kiafya na kutokufuata maelekezo ya wataalamu wa afya.
Naam, hapa studio tunaye Dr. Omari Ubuguyu. Umemsikia kidogo wakati akizungumza, lakini kabla sijarudi kwake, nibaki kwako kidogo kwamba pamoja na kwamba tunapewa tahadhari kama mnavyozungumza wataalamu, lakini pale ambapo binadamu amepewa matumaini ya kwamba tatizo limepungua, anaweza akatengeneza mazingira ya kwamba halipo, na sasa tumeambiwa burudani endelee na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tunaingiaje kwenye maisha hayo ya kawaida na bado tukabaki salama?
Kama ambavyo tumepewa maelekezo na tumesikia matamko kwamba sasa tutaruhusiwa kufanya baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tuvifanyi, na uhakika kwamba tulitoka katika sehemu ambayo tulikuwa tuna wasiwasi na tumefika kwenye sehemu sasa tunaruhusiwa kufanya vitu vingine. Bado jibu letu linakuja pale pale kwamba tunatakiwa kufuata taratibu za afya zile ambazo tumeelekezwa. Haijalishi mabaa yatakuwa yamefunguliwa, basi pia taratibu za afya ziendelee pale pale kama ambavyo tulielekezwa, na wanafunzi wetu wanaorudi mashuleni taratibu bado ziendelee. Na pia ukiliangalia jinsi tatizo hili lilivyo, kila mmoja atakuwa ana hatua moja ambayo anatakiwa kuisimamia. Kwa maeneo yale ambayo ya shule, tunao walimu mashuleni kwetu watatakiwa na wao kusimamia kuhakikisha kwamba taratibu za kiafya kwa ajili ya kusimamia mtoto aliyokuwa shuleni zinakuwepo, na hata wao utoaji wa huduma wao kwa watoto wetu pia watatoa huduma wakiwa wana tahadhari zile za kiafya. Kwa hiyo vile vile na kwa wale ambao watakuwa kwenye maeneo mengine kama viwanja vya mipira pamoja na sehemu zingine. Tunatambua kabisa serikali imejipanga, ina namna ambavyo pia itatoa miongozo mbalimbali ambayo itakayosimamia kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kuishi katika tahadhari hii ya corona na kufata yale ambayo yatakuwa yametolewa. Viko hawezi tu kwenda hivi hivi, lazima kuna vitu elekezi vitatolewa ili kusudi watu waweze kuvifata na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na afya njema kwa ajili ya kuendelea kupunguza haya maambukizi ya virusi vya corona.
Nitarudi kwako Joyce, nirudi hapa studio kwa Dr.
Ndio, ndio.
Omari Ubuguyu. Huyu ni meneja mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza.
Yes.
Umemsikiliza mtaalamu wa ustawi wa jamii.
Ndio.
Kitu gani ambacho umechukua kutoka kwake?
Yes.
Bahati nzuri mimi by profession ni daktari bingwa wa afya ya akili.
Aha.
Kwa hiyo anapozungumza mtaalamu wa ustawi wa jamii namuelewa, kwa sababu ni mtu ambaye within my field yuko ndani ya eneo langu la kazi pia napokuwa nafanya kama mtaalamu.
Eneo lako.
Anachokizungumza Joyce ni sawa na ni ukweli kwamba hali ya hofu imepungua na hali ya taharuki imepungua. Kupungua kwa hali ya hofu na taharuki Haikufanyi uondoe hali ya tahadhari. Kumbuka sio kwamba tuko salama 100%, na ndio maana tukaambiwa tuchukue tahadhari. Hakuna taarifa kwamba ugonjwa umefutika nchini. Kwa kuwa hakuna taarifa ya ugonjwa umefutika, basi maana yake tahadhari bado zinabaki katika level ile ile. Sasa tahadhari tunazotakiwa kuzichukua ni inaanzia kwenye taasisi, inakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, mimi nikiwa na baa yangu na najua kufunga baa maana yake ni nini. Mimi kama nina baa, mimi nikiwa na mgahawa wangu kufunga najua maana yake ni nini, kwamba mimi nitapoteza kazi. Kuna mtu mwingine taharuki yake sio ugonjwa, hii nimeshasema mara nyingi. Kuna mtu mwingine wakati huu wa corona, kuna mtu tatizo lake yeye ni uchumi, na kuna watu wanaomba corona isiishe.
Shida yake ni uchumi. Aha.
Kuna watu hii ni opportunity. Kwa mfano mimi nashona barakoa alafu nauza, yani nilikuwa mimi fundi cherehani, sasa nauza barakoa 100 kwa siku. Kama mimi nauza barakoa 100 kwa siku, nasema corona ikiondoka sasa mtaji wangu utapungua. Kwa hiyo kwenye jamii pamoja tunazungumzia kuna taharuki, kuna hofu, kuna watu wengine wanaona opportunity. Ndivyo ilivyo jamii jinsi ilivyo. Lakini pamoja na kuona hizo opportunity, pamoja na kuona na hofu, vitu vya msingi ni vile vile vya kuzingatia.
Sasa mimi wasiwasi wangu uko hapa, na pia Joyce kama unanisikia,
Nakusikia vizuri.
kiwango cha tahadhari kinaweza kuwa vile vile kiasi gani katika kipindi ambacho mwanadamu huyu kaambiwa mambo yako vizuri, tunaweza kwenda kadansei kidogo na vitu kama hivyo. Kiwango kile cha tahadhari kinawezaje kuimarishwa kikabaki pale pale,
Hofu ikipungua, kiwango cha tahadhari kinapungua.
kinapungua?
Ndio maana nasema hofu sio kitu kibaya. Kama una hofu ya mtihani, yani tarehe zinapokaribia kwenye mtihani, ulali, unasoma zaidi kwa sababu kuna kitu kinakuja mbele yangu. Hofu inazidi kuongezeka na tahadhari zinazidi kuongezeka, nguvu zinazidi kuongezeka. Ukiuvuka mtihani, ukiambiwa ufike mpaka saa 4 unasinzia tena.
Una relax.
Kwa hiyo hii ni nature, hatuwezi kuibadilisha hiyo nature ilivyo. Kwa kuwa tunatambua hilo, na ndio maana nikarudi pale nikasema Mheshimiwa Rais alielekeza sasa mkutane na wataalamu, mjadili namna mikakati itengenezwe. Kwa mimi naamini, simzungumzii, sisemi kama na quote alichosema Mheshimiwa Rais, lakini nazungumzia opinion zangu. Nafikiri kwamba zile taasisi au watu ambao sasa hivi wanafungua milango, basi wafungue kwa kuzingatia taratibu. TFF wakifungua michezo, nafikiri wamepewa jukumu. Kwa hiyo wazingatie taratibu za kiafya. Na hapa mimi kama ni mwakilishi wa Wizara ya Afya, tunawakumbusha tu kwamba barakoa itatakiwa iwe pale pale tu. Sijui kwa wachezaji, nafikiri wachezaji hawatakuwa na barakoa, lakini itatakiwa waangaliwe afya, najua. Kwa hiyo barakoa itatakiwa iwe pale pale, maji tiririka yawepo pale pale, na umbali uzingatiwe. Hilo nafikiri ni jukumu. Na kama mwanzo nilivyozungumza shuleni, hivyo hivyo. Kama mtu anafungua baa, maana yake taratibu ni zile zile. Watu kama vile tumeona watu wanaenda misikitini na makanisani, bado taratibu zinakuwa zile zile. Hizi taratibu sasa hazijengwi na hofu ya kwangu. Hizi taratibu zinajengwa kutokana na maelekezo. Mkuu wa nchi akishatoa maelekezo, maana yake inabidi tuyafuate. Haya yanatengenezewa utaratibu. Kwa hiyo watu wengine watafungua huduma zao, lakini kwa kuzingatia taratibu.
Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Siku chache za nyuma zilizopita, kupanda daladala, kigezo kimojawapo si nauli tu, barakoa.
Ndio.
Na katika baadhi ya maduka barakoa. Si swala la wewe una shilingi ngapi ya kununua kitu, utavaa barakoa, huna barakoa, tukutakie safari njema. Lakini sasa pitisha macho kwenye daladala, nusu ya watu hawana barakoa. Ndio maana wamekiuka, lakini pia watu wamerelax.
Maana wamekiuka taratibu. Wamekiuka taratibu.
Hata yule alikuwa anasisitiza kwamba bwana hupandi kwa sababu huna barakoa, ame relax. Ndio wasiwasi.
Nafikiri ni kosa, na labda kama nawakilisha Wizara ya Afya, labda tukumbushane tu kwamba suala la kuzingatia vigezo kwa ajili ya kuepusha maambukizi ili linakuwa ni swala la kimsisitizo katika sheria ya afya ya jamii, kwamba hapa vigezo ni kwamba maji tiririka na sabuni, kigezo cha pili kuwa na barakoa na kuzingatia umbali. Nafikiri hili bado halijaondolewa na lilitamkwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya, na Mheshimiwa Waziri wa Afya kisheria anapewa mamlaka ya kulizungumzia hilo kama sehemu ya afya ya jamii, hajaligeuza hilo. Mheshimiwa Rais amesema tuzingatie vigezo vya wataalamu wa afya, naye hajaligeuza hilo. Kwa hiyo ucheze mziki, zingatia umbali, kuwa na barakoa.
Panda daradara, zingatia umbali, kuwa na barakoa, maji tiririka. Ni vitu ambavyo havijaondolewa. Mimi naamini mpaka sasa sijasikia taarifa ya kuviondoa hivyo, na kwa hiyo hata nikikaa hapa bado nitaendelea kuvihubiri kwamba maji tiririka au sanitizer
Sabuni
na sabuni au umbali, sio au na umbali na barakoa.
na umbali na barakoa.
Hivi vitu havijaondolewa bado, na ile sheria ya afya ya jamii iko pale pale na msemaji ni yule yule. Sijamsikia Mheshimiwa Waziri akitoa maelekezo tofauti, sikumsikia Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo tofauti.
Akibadilisha.
Kwa hiyo pamoja na hamasa zingine zote zinazojengwa, hivi vitu vya msingi vinabaki pale pale, kwa sababu hivi ni vigezo vya msingi katika kukinga, katika kukinga.
Asante. Joyce, nirudi kwako kidogo.
Yes,
Nataka uzungumze na wanafunzi wa vyuo na kidato cha sita ambao sasa tunategemea kuanzia tarehe 30. Nimemsikia waziri wa elimu akisema kwamba wanafunzi wa kidato cha sita wao wameripoti pale, hasa wale wa boarding. Hebu niangalie mahusiano yao sasa. Hawa wamekutana wanafunzi ambao walikuwa katika maeneo tofauti tofauti, wana maelekezo haya ya social distancing, yani ni ugonjwa ambao umeleta ile wanasema antisocial, yani ule uhusiano wa kijamii umeathiriwa kwa namna moja nyingine. Hebu niambie waishije hawa wanafunzi?
ndio. Sawa. Kwanza naweza kusema wanafunzi kwa kitendo cha kuwepo nyumbani kwa ajili ya kujizuia na maambukizi haya ya virusi vya CORONA, wengi wao walikuwa na mawazo sana kwamba watasoma lini, watarudi lini shuleni. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho pia kiliathiri kwa wanafunzi kwa namna moja au nyingine, lakini ni kitu ambacho kina faida katika maisha yao. Lakini sasa wanaporudi wanarudi kwa furaha kwamba sasa kile swala la kubaki nyumbani tumeshalipatia majibu, lakini sasa wanaanza maisha ya kurudi chuoni ama shuleni. Wanachotakiwa cha kwanza ni kufata maelekezo ambayo wameyapata ya kiafya kupitia serikali na pia
Lakini Joy, kabla hujaendelea, walipokuwa shuleni tulipositisha masomo, wakarudi nyumbani, kisaikolojia walitengeneza picha kwamba shuleni kuna tatizo na ndio maana tuko nyumbani, kwa mahali salama ni nyumbani, kwa shuleni pengine pana CORONA.
ndio maana tuko nyumbani. Ndio maana yake.
Sasa tunarudi shuleni, CORONA haijaisha.
Ndio.
Hebu nipe uzoefu hapo.
Kama nilivyosema mwanzo, kwanza wao waliporudi nyumbani walikuwa wanajua tunarudishwa nyumbani kwa sababu kama ulivyosema, lakini pia walikuwa na wazo lile kwamba watakuwa wanakosa masomo na lini watarudi. Lakini sasa wanarudi shuleni. Wanaporudi shuleni tunawahakikishia kwamba taratibu za kiafya zitafuatwa. Kwa wao wanachotakiwa kuendelea kufuata zile taratibu za kiafya ambazo zimezungumzwa kama alivyosema mtaalamu kutoka Wizara ya Afya, lakini pia vile vile binafsi mtu mmoja hadi mwingine atakuwa anajiangalia yeye binafsi bila kuona kwamba atakuwa anamnyanyapaa mwenzake kwa sababu ya zile taratibu za kiafya. Yaani lazima walielewe hilo kwanza. Na pia vile vile lazima wafuate maelekezo ambayo yanatolewa na wakuu wa shule, wasimamizi wa shule, kwa sababu yale maelekezo wanayopewa ndio yatakuwa yanayosaidia wao kutoka sehemu moja au kwenda nyingine, kumuongoza kusudi aweze pia kuepukana na swala la maambukizi ya virusi vya CORONA. Lakini pia vile vile kwa kuwa tuko katika kipindi ambacho tuko kwenye tahadhari ya CORONA, watatakiwa pia kuwa watulivu kwa namna moja au nyingine katika haya masuala ya maambukizi ya virusi vya CORONA, wawe watulivu kutoka sehemu moja au kwenda nyingine, ili kusudi wasiweze kupata ya maambukizi. Kama yuko shuleni basi anajua anatoka shuleni anaelekea nyumbani, na kama yuko nyumbani atajua aishi vipi, kwamba anatakiwa ajiangalie pale anaporudi shuleni, arudi akiwa salama. Kwa hiyo nyumbani kunatakiwa kuwe salama na shuleni kuwe salama. Na kuna wale ambao wanakuwa boarding school pia watatakiwa kuwa waangalifu kwamba anatoka shuleni anarudi sehemu yake ambayo anatakiwa kupumzika ama kulala. Kwa hiyo usalama wa kila eneo yeye kama mwanafunzi anatakiwa aliangalie. Kama walikuwa wamezoea kumove kutoka nje ya maeneo, kwa wale wa vyuoni wanaenda huku, wanaenda huku, wanaenda huku, basi kwa namna hii hizi movement zisizokuwa za lazima katika mizunguko yao ya kila siku itabadilika na wataanza maisha mapya ambao watatakiwa kufuata mtiririko ulio mzuri, ili mradi aweze kukidhi yale mahitaji yake ya msingi, aweze kupata chakula, aweze kupata mahitaji madogo madogo anayohitaji akiwa chuoni, lakini akiyatafuta mahitaji haya katika njia zilizo salama. Kwa hiyo hilo ndo ambalo naliona sana kwamba wanatakiwa kulifuata. Lakini pia vile wanafunzi wametoka kwenye familia. Kule kwenye familia walikotoka, wazazi wana jukumu la kuongea na watoto.
Ili kusudi watoto waweze kuelewa kwamba wanaporudi shuleni wanatakiwa kuishi vipi. Mzazi ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anawasimamia watoto kikamilifu, kwamba mtoto afuate taratibu zile za shule ili kusudi aweze kuwa katika sehemu salama. Na vile vile pia hata kwenye walimu na wenyewe, kama nilivyosema mwanzo, kuna taratibu ambazo wanatakiwa kuzisimamia wao kama walimu ili kusudi wawe salama wakati wa kuwafundisha watoto, lakini pia kuwaelekeza watoto yale yanayotakiwa kufanya akiwa chuoni, shuleni ama chuoni. Kwa hiyo kwa namna hii serikali mpaka imefikia hatua hapa, imeona kabisa kwamba sasa kuna umuhimu wa kutekeleza haya kulingana na mambo ambayo yako usoni kwa wanafunzi wetu. Lakini sisi wanafunzi sasa tuchukue nafasi hii kama sehemu muhimu ambayo tumeweza kuthaminiwa na tuitumie kikamilifu ili tuepukane na haya maambukizi ya virusi vya corona.
Uhusiano wa mwanafunzi kwa mwanafunzi, unaona hawa watu walikuwa wamezoeana, wanashikana katika michezo hapa na pale, unaona hilo likiathirika kwa kiasi fulani hivi.
Ya, linaathiri kiasi fulani kwa sababu ya mazoea walionayo, na kama nilivyosema mwanzo, mwanafunzi na mwanafunzi wao wenyewe waweze kuchukua hizi tahadhari za kuhakikisha kwamba anajilinda kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine, na yule ambaye anamuona mwenzake amemuomba afate taratibu za kiafya asione kama anamnyanyapaa. Yaani tuichukue kwenye akili kwamba ni sehemu ambayo inatufanya sisi kuondokana na swala la maambukizi, na sio hali tena ya kutokuwa karibu au kutokupendana, bali tunaona kabisa saa hizi hata ile nani sisi hata wazazi kukisi mtoto, kumsalimia mtoto kwa ukaribu, tunaipunguza kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo hata na wao wanapokuwa karibu, kama walizoea kupeana mikono, walizoea kuhug wakiwa wakutana, basi kila mtu alione kwamba hili ni jambo ambalo linaweza kutuletea shida kati ya mtu mmoja na mwingine. Kila mmoja awe anamlinda mwenzake, na isiwe hofu ya kuonekana kwamba labda unamnyanyapaa mwenzako ama unamchukia mwenzako.
Na nitarudi kwako Joyce. Nirudi hapa studio kwa Dr.
Yes.
Ubuguyu. Dr. Ubuguyu,
Ndio.
mkuu wa mkoa ametangaza burudani wakati huu ambapo tunarudi kwenye shughuli za elimu na michezo, lakini pia ameruhusu watu wajiandae kuburudika na kushangilia. Vijana ndio walengwa wakubwa kwenye hii mazingira ya burudani haya ambayo yanazungumzwa, na wao mtaji wao, wanaamini vijana mtaji wao ni umri, kwa sababu kundi kubwa umesema mwanzoni kwamba waathirika wakubwa wanaweza kuwa watu wenye umri mkubwa au watu wenye magonjwa ambayo hayaambukizi. Huu mtaji huu wa vijana wanaoamini kwamba ni mtaji kwa umri uko salama kiasi gani kwao?
Sio mtaji sahihi sana kwa sababu
Sio mtaji wa kujivunia, unaweza kusema.
yes, sio mtaji wa kujivunia kwa sababu tumeona ukiangalia maafa yaliyotokea Italy, maafa yalipotokea sehemu kubwa sana ya Ulaya, yaliwakumba sana watu wenye umri mkubwa na yaliwakumba wengi kwa sababu ya uhatarishi wa magonjwa yasiyoambukiza na umri wao. Sasa kwetu, nimesema mwanzo, vihatarishi tulipokuwa tukiangalia viko vingi na vijana wengi wako katika vihatarishi vikubwa. Hicho kwa mfano matumizi ya pombe na sigara. Vijana wetu wengi sasa hivi ni watu ambao sio vijana wale ambao tumeishi maisha ya mchaka mchaka, unakimbia, unapanda daladala, wengi sedentary life, kwamba yuko kwenye gari yake, kaingia ofisini, karudi, kapita baa, kaja nyumbani. Vihatarishi vya magonjwa yasiyoambukiza, moja, vinateteleshwa na umri. Umri unapoongezeka unakuwa na vihatarishi vingi sana vya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Lakini unapotumia vilevi, unapokuwa na maisha ambayo, unapokuwa milo sio bora, unapokuwa na maisha ambayo hayana kujishughulisha na mwili kuwa active, inayo pia inakupelekea katika vichocheo vya magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo umri peke yake hautoshi, pia inabidi wafanye check up kuangalia afya yako. Kwa hiyo tahadhari zinatakiwa zibaki pale pale. Na nilizungumza mwanzo, pamoja tukiambia watu twende mziki, na hakika mwenye mziki atazingatia umbali, atazingatia barakoa na atazingatia kunawa na maji na sabuni au sanitizer. Na hakika kabisa, yani pamoja mkuu wa mkoa amesema hivyo, lakini hivi vitu vitazingatiwa kwa wale watu ambao wanapiga huo mziki. Hivi vitu lazima vizingatiwe kwa sababu otherwise tutakuwa tumejidanganya. Kwa hiyo mimi na uhakika hivi vitu vitakuwa kwenye msingi.
Labda meseji yako ikienda kwa mtu binafsi, maanake ikiwa kwa ujumla hivi namna hiyo watu wanaenda kwenye mziki, najaribu kuona jinsi ambavyo naweza kaa shida kidogo wakati fulani watu kujisahau na watu kupuuza. Ukipeleka message kwa mtu mmoja,
Message kwa mtu mmoja mmoja ni kwamba tunasema sisi afya yangu mtaji wangu. Yaani chochote ulicho nacho kina mtaji wako namba moja ni afya yako. Mimi na wewe tuko saizi ofisini kwa sababu tuna afya njema.
Afya yetu ingekuwa imetetereka leo tusingekuwa ofisini. Kwa hiyo afya yako ndio mtaji wako. Katika hili jukumu la kulinda afya yako namba moja unalo mwenyewe. Namba mbili, sikiliza wataalamu wanasemaje, lazima uzingatie. Na kitu kizuri katika wataalamu, na hii ni kama makubaliano dunia nzima toka tulipoanza ugonjwa wa corona, kunawa na maji tiririka, barakoa, zingatia umbali wa zaidi ya mita 1. Haijawahi kubadilika. Hali ya ugonjwa imebadilika kwa kadri ilivyobadilika, lakini vitu hivi vitatu havijawahi kubadilika toka Disemba mpaka leo, miezi 6. Hizi kauli kwamba barakoa, umbali na nawa havijawahi kubadilika na vimemlinda kila mmoja wetu. Sasa kwenye mziki ukienda at your own risk, kwamba afya yako utaiangalia mwenyewe. Nenda kwenye mziki, kama hivi vitu havipo na hakika kabisa hivi vitu havijazingatiwa, wewe inabidi uchukue jukumu la kulinda afya yako na kusema kwamba kwa eneo hili mimi sistahili kuwepo.
Joyce, umemsikia Dr. Ubuguyu?
Ndiyo, nimemsikia.
Hebu nisikie nyongeza yako kwenye hiyo hoja ambayo alikuwa anazungumzia.
Nimemsikia vizuri. Yeah, ninachozungumzia kwamba kama alivyozungumza kwenye yale maeneo yote ambayo yatakuwa ni maeneo ya starehe kama vile kwenye mabaa na kwenye sehemu za mziki, ni kila mtu kuchukua hatua kuona kwamba ni kitu gani ambacho kifanye kwa ajili ya kufuata hizi taratibu za kiafya ambazo zimeelekezwa, ambazo kama alivyosema mwakilishi wa wizara kwamba zimekuwa zikizungumzwa toka Disemba. Kwa hiyo tuna imani kila mtu anazichukua, ila kama sasa mapokeo yatakuwa tofauti katika kuyasimamia haya, tutambue kabisa yatakuja kuathiri maisha yetu na wale ambao wanaotuzunguka, kwa sababu tatizo linapojitokeza kwako ujue kwamba sasa unaweza ukalipeleka tatizo kwa mtu mwingine. Kwa kikubwa tunachotakiwa kukiangalia kwamba tujue kwamba tatizo limepungua lakini bado linazunguka, kwamba tunatakiwa kuendelea kuchukua jitihada zile zile ambazo tulikuwa tukizitumia toka mwanzo, na ili kusudi tuweze kufikia hatua ili tatizo la maambukizi ya virusi vya korona linakwisha kabisa. Na kama tutajisahau basi tutasababisha hii hali irudi tena, na ambayo sasa itaanza kuleta shida. Lakini sisi tunachotaka kwamba jambo liishe kabisa, ili tatizo liishe kabisa na liwe historia. Kwa hiyo ningeendelea kusisitiza tu kwamba taratibu zile zote za kiafya ziendelee kufuatwa kwa kila mtu mmoja mmoja, ama kikundi ama jamii. Tuendelee kufuata kama ambavyo tumepata maelekezo ya kiafya.
Nakushukuru Joyce, tarudi kwako. Mtazamaji, tuko pamoja na Joyce Maketa, huyu ni mtaalamu wa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala, lakini hapa studio tunaye Dr. Omari Ubuguyu, huyu kutoka Wizara ya Afya, meneja mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, na katika lugha ya alama tunaye Jonathan Livingstone. Mimi ni Faraja Sendegeya, tuende mapumziko mafupi, nitarejea. Naam, karibu tena. Kama nilivyokudokeza, hoja ni swala la corona, namna lilivyoitikisa dunia, lakini tunawaleta wataalamu mbalimbali kulizungumzia katika muktadha tofauti tofauti, lakini lengo ni kumlinda Mtanzania au mwanajamii kwa ujumla dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona ambavyo kwa kiasi kikubwa wataalamu wanatueleza kwamba kuna nafuu, kuna kupungua kwa maambukizi kwa kiwango kikubwa, wagonjwa pia wakipungua kwa kiwango kikubwa. Taarifa ya wizara kupitia waziri wa afya Ummy Mwalimu ni kwamba hata eneo kubwa la uwanja wa Sabasaba lilikuwa limeandaliwa kama wagonjwa wangeongezeka, huenda lisitumike tena kwa sababu idadi ya maambukizi imepungua na wagonjwa pia katika vituo vilivyokuwa vimetengwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini tahadhari tunaambiwa bado inapaswa kuwa pale pale. Hapa studio tunaye Dr. Omari Ubuguyu na teknolojia inatuunganisha na Joyce Maketa, katika lugha ya alama yuko Jonathan Livingstone. Nije hapa studio kwa Dr. Omari. Dr. Omari, umesema mtaji wa umri kwa vijana sio wa kujivunia sana. Tunapoangalia magonjwa yasiyoambukiza, tathmini ikoje? Maanake kijana ambaye anaweza akasema kwamba kwa sababu ya umri wake anadhani yuko salama, mnapokutana katika masuala ya upimaji, hiyo hali inadhihirika vipi katika jicho la kitaalamu?
Nimezungumza mwanzo, yani mwaka 2012 tulipofanya tafiti, na wakati wote tunakuwa na maadhimisho ya magonjwa mbalimbali, siku ya magonjwa mbalimbali. Kwa mfano tuna maadhimisho ya siku ya kisukari duniani.
siku ya matatizo ya shinikizo la damu, siku ya afya ya akili, yani magonjwa mbalimbali ya saratani.
Siku ya kansa au saratani.
Huwa tuna wakati mwingine tunafanya na upimaji. Tukifanya upimaji tunajaribu kuangalia katika kundi. Kumbuka wakati ule tunafanya upimaji ni random, lakini kwa kuwa ni kwenye maadhimisho watu wengi huwa wanakuja. Na huwa tunatoa huduma. Kwa mfano tunapopima kisukari bado inakuwa 8%, yani maana watu 8 katika kila watu 100 mpaka watu 10 katika kila watu 100. Bado inaonekana kwamba wana changamoto la hali yao ya sukari kuwa juu kwa wakati ule ambapo unawapima. Na hii ni kama kiashiria labda cha kuwa na tatizo la ugonjwa wa kisukari. Bado ipo katika 8% mpaka 10%. Lakini unapowapima kati ya watu hawa, katika watu 10, watu 7 walikuwa hawajui kama wana changamoto ya kisukari kwa mfano. Au hawajui kama wana tatizo la shinikizo la juu la damu, au wengine hawajui kama wana saratani. Sasa kutofahamu huku ndio kuna kuletea sisi kwenye hii tahadhari kwamba kuna watu wengi bado hawajapima afya zao na hawajijui, na kwa hiyo kujijua kwamba nina uhatarishi ama sipo bado ni ngumu. Lakini vyovyote vile iwavyo, tunasema watu wanapofika miaka 40, mimi niko kwenye kundi hilo la watu ndani ya miaka 40. Unapofika katika miaka ya 40, uhatarishi wa magonjwa yasiyoambukiza unakuwa maradufu kuliko watu ambao wako chini ya miaka 35. Na kwa kuwa matatizo yanakuwa maradufu, maana yake wewe tahadhari inabidi uchukue maradufu. Usijilinganishe na kijana wa miaka 20. Kwa hiyo mtu wa miaka 40, na ndio wengi katika hizi disco, bar, watakuwa wamejaa, ndio watu ambao watakuwa na kipato cha kuweza kufanya haya yote. Kwa hiyo tahadhari inabidi wazichukue maradufu. Kama kuna mtu wa miaka 20 anazembea kuvaa barakoa, huyo inabidi uvae mara mbili anavyovaa yeye. Kama kuna kijana wa miaka 20 bado anakwenda kwenye mikusanyiko, huyo inabidi ujifungie mara mbili na anavyojifungia yeye. Kwa hiyo kila umri unavyozidi kwenda hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini namzungumzia hata kijana wa miaka 20 naye hayuko salama. Tumeona sehemu zingine watu wa miaka moja mingapi wameugua na kufariki. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye uhatarishi sawa wa kupata ugonjwa. Wengine tu shida yao ni kwamba kumudu ugonjwa ndio kuna tofautiana, na mtaji wa umri unakuja katika kupambana na ugonjwa, lakini pia kama una afya njema.
Unaweza kuwa na umri mdogo lakini ukawa na changamoto ya afya, bado hauko salama sana.
Afya ya kiafya. Kwa hiyo bado hauko salama sana. Na pia kuna watu wana changamoto za kiafya na hawajijui. Kwa mfano magonjwa kama saratani inachukua muda mrefu sana kugundua kwamba una saratani. Magonjwa kama kisukari unaweza kukaa miaka 5 mpaka 10 unaugua kisukari usijijue. Unaona tu baadhi ya dalili unazitibu hizo, unaendelea mpaka ugonjwa unapokuzidi. Kwa hiyo kutojua afya yako pia nayo ni sehemu ya changamoto katika ugonjwa huu. Na kama hujui afya yako, using'ang'anie umri wako, unabidi uchukue tahadhari zaidi. Lakini hata kama una afya njema, unajilinda kwa maana kwamba kuna collective responsibility. Ninajilinda nisipate matatizo ili pia nimlinde mtu mwingine.
Nimlinde mwingine.
Kwa hiyo hata kama kila kitu kiko sawa, inabidi walinde watu wengine. Na bahati mbaya kuliko zote, vijana wetu wengi, zaidi ya 80% ya vijana wetu bado wanategemea watu wenye umri mkubwa zaidi. Kwa hiyo kama mimi sijajilinda, nimebweteka, nimekwenda kwenye mziki, nimekaa kwenye misongamano, nitakapopata ugonjwa nitampelekea baba, baba yangu atafariki, shida zile za kijamii zote nitakuja kukutana nazo baadaye kwa sababu mimi nimepeleka tatizo nyumbani. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kumlinda mwingine pia, kwa kama jamii tunazungumza.
Joyce,
Yes.
nirudi kwako. Katika huduma yako kama mtaalamu wa ustawi wa jamii kwenye kipindi hiki cha COVID-19, jambo gani ambalo unaweza ukasema umepata uzoefu na hasa labda limekuwa gumu katika historia ya utumishi wako kama mtaalamu wa ustawi wa jamii kwenye kipindi hiki cha corona?
Sawa. Na naweza kusema katika utoaji wa huduma kwenye kipindi hiki ambacho cha maambukizi ya virusi vya corona, kwenye eneo ambalo naweza kusema maafisa ustawi wa jamii hata tumeweza kujivunia na kuonekana ni ile namna ambavyo tulipewa nafasi ya karibu kabisa ya kuhakikisha kwamba tunashiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma hii kwenye eneo letu la msaada wa kisaikolojia. Kwa hiyo tumeweza kuona ni namna gani sasa jamii inapopata taharuki na namna gani ambavyo sasa tunaweza tukaisaidia na ikarudi katika maeneo yake. Na haswa experience kubwa ambayo tunayo ni kule kwenye eneo la karantini ambayo tulifanya kikamilifu kwa kukutana na wahisiwa ama wale wasafiri ambao tulikuwa nao karibu.
Lakini pia kwenye eneo, kwenye community ambako, kwenye jamii huko ambako tunaendelea kuonana nao kwa kuwapitia nyumba kwa nyumba kwa wale ambao waliathirika na maambukizi haya ya virusi vya corona ama waliofiwa na ndugu zao kwa virusi vya corona. Naweza kusema hiyo ni sehemu kubwa sana ambapo kwa sisi tumepata experience kubwa maafisa ustawi wa jamii, na tumeweza tunaona hata kama tumeipanua kidogo career yetu kwa kile ambacho tulikuwa nacho, tumezidi kupanuka tofauti na mwanzo ambao tulikuwa. Hilo limetusaidia sana. Lakini pia tumeweza kuona sasa kutokana na athari ambayo imejitokeza ya vifo kupitia na maambukizi ya virusi vya corona, tunapata pia sasa kuangalia familia ambazo ni za watoto ambao sasa ni yatima kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo tuna sehemu ya ziada kuhakikisha kwamba tunasimamia sasa utoaji wa huduma kwa eneo hili la watoto ambao sasa wanakuwa wameachwa kutokana na uyatima huo.
Lipi lilikuwa gumu sana katika huduma yenu?
Jambo ambalo linapokuwa gumu sana pale ambapo mnakwenda kukutana na zile familia za waliofiwa kwa sababu mbalimbali. Kwa wale ambao waliofiwa na wagonjwa walikuwa hawakuweza kupata nafasi ya kuwazika ndugu zao kama ambavyo walizoea kama misiba mingine, lakini pia kupokea tu tatizo lenyewe kama ambavyo ndugu yao lilimpata, hakuwa karibu na kumuona wakati anaugua, na pia kwamba kuhofia hata na watu wengine labda waliweza kuwa na maambukizi. Hii kidogo ilikuwa inaleta shida. Kwa wakati mwingine hata mfiwa anaweza kukuambia siko tayari kuongea na wewe, ambacho ni kitu ambacho kwa wewe kama mtaalamu kidogo kinakuumiza, lakini inabidi urudi mara nyingine tena kuendelea kuongea naye, kwa sababu unajua yale majibu anayokupa sio ya kwake, bali ni ile hali alionayo baada ya kufiwa. Kwa hiyo kidogo imetuletea shida. Lakini tumeweza kukabiliana nao kwa sababu tulikuwa tunarudi kwa mara ya pili, mara ya tatu, na unaweza kuongea naye.
Labda mwisho, japo si kwa umuhimu, Rais ametoa mwongozo kwamba hata ikitokea mtu akafariki kwa ugonjwa wowote kimsingi, apewe heshima yake na azikwe kwa heshima na jamii yake ihusike. Kwa hilo unadhani linaweza likaleta tofauti kidogo kwenye hiyo changamoto ulikuwa unaieleza sasa, sio?
Yaani litaleta tofauti kubwa sana, kwa sababu moja ya kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinasumbua familia ni kwa sababu hawajampata ndugu yao na kumzika katika zile taratibu walizozizoea. Kwa hiyo kwa kutumia utaratibu huu, hata kidogo zile familia ambazo zilikuwa zimepatwa na matatizo hayo hazijatupa shida sana katika kwenda kuwapa msaada wa kisaikolojia. Imekuwa nafuu kidogo, yani Mheshimiwa Rais alisaidia sana kwenye hilo eneo.
Asante Joyce. Tunapoelekea mwisho, Dr. Ubuguyu, nilikuona ukinukuu vitu, labda nikupe nafasi ya mwisho wakati tunaelekea mwisho wa kipindi chetu.
Ya, nilikuwa nataka kujianzia kwa dada Joyce alipokuwa akizungumzia swala la shule, na nafikiri wakati tunafungua shule kuna vitu vya msingi ambavyo mimi natamani tuvizungumze sasa, ili kwa kuwa jamii itatusikia iweze kuifanyia kazi. Namba moja, tunafungua shule kwa ajili ya form 6 kwa kuwa wao wamebanwa zaidi. Pamoja kwamba kuna hofu ya ugonjwa, lakini pia nafikiria mimi nilikuwa natarajia kumaliza shule sasa hivi. Nguvu ya maandalizi aliyokuwa nayo awali kwa ajili ya kufika kwenye mtihani wa form 6, wengine wanaanza kuipoteza, na kwa hiyo hamu ya kuingia kwenye mtihani inakuwa imeongezeka. Sasa Mheshimiwa Rais amepatia nafasi ya pili ya kwenda shuleni, kwa maana kwamba tunajenga taratibu ili form 6 waingie darasani. Sasa kuna vitu vya msingi ambavyo vya kuvizingatia. Moja, hofu ya wale watoto kuhofia ugonjwa wa corona haitaondoka kama wazazi bado wataendelea kuijenga hofu ndani yao. Kwa hiyo nataka mtoto wangu aende shule, lakini mzazi naogopa na kulaani wakati wote kinachotokea, na bila kujali hisia za yule mtoto. Unaweza kunazungumza mimi kama mzazi ninapomwambia mwanangu, lakini kumbuka na muathiri kihisia na kisaikolojia. Kwa hiyo itawaletea matatizo shuleni. Kwa hiyo hapa wazazi inabidi wajenge moyo kwa watoto wao wanapokwenda shule kwamba hii ni hatua ya msingi, wanakwenda shuleni wachukue tahadhari. Kwao kumaliza form 6 ni jambo la msingi kwenye maisha yao, lakini pia afya yao ni kitu cha msingi. Kwa hiyo wawajengee ujasiri na uelewa katika jambo hili. Wanachotakiwa kufanya ni kuwapa tahadhari na kuwajengea uelewa na sio kuwajengea hofu.
Hofu.
Maana sisi tunalea kwa hofu. Utaungua, yani bila kumwambia kwamba chukua tahadhari, unaweza kuungua.
Yeah. Nakushukuru sana, naona muda wetu si rafiki sana.
Sijamaliza.
Nikushukuru sana Dr. Omari Ubuguyu, meneja mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza Kutoka Wizara ya Afya, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Joyce, nakushukuru sana kutoka Halmashauri ya Ilala, mtaalamu wetu wa ustawi wa jamii.
Asante.
Asante sana. Na katika lugha ya alama tumekuwa naye Jonathan Livingstone. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekutakia afya njema. Zingatia maelekezo ya wataalamu wa afya.
Faraja.